Naam, tunaendelea. Ni siku ya kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweza wakasema birthday ya nchi ya Tanzania, nchi inayotokana na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kulikuwa kuna mfululizo wa ama kulikuwa kuna mchakato uliokamilika tarehe 26. Kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa Tanganyika wakati huo, na Sheikh Abeid Amani Karume tarehe 22 Aprili 1964 walitia saini hati ya muungano, lakini pia mkataba huo walitia saini mkataba wa muungano kumradhi, lakini mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na baraza la wawakilishi kwa upande wa kule Zanzibar, baraza ambayo ilifanyika tarehe 26 Aprili 1964. Tarehe 27 Aprili 1964 viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Mwaka huu ni miaka 59 tangu ulipotokea muungano huu, na kwa sasa tunavyozungumza ndio muungano pekee ambao uko hai, ambao unadumu katika bara hili la Afrika. Yako mengi ambayo imekuwa ikijadiliwa, hoja nyingi ambazo zimekuwa zikijadiliwa katika muungano huu na ambazo pia zimekuwa zikifanyiwa kazi ili kuendelea kufanya muungano huu kuimarika zaidi. Lakini ni sehemu ya ndoto ya wapigania uhuru ambao waliosababisha bara hili likapata ukombozi kwamba kuwe na muungano, miungano mbalimbali, lakini pia kuwe na jumuiya za kikanda ambazo ni imara ili kwa pamoja itupeleke katika ndoto ile kubwa ya kufanya Afrika moja iliyoungana. Lakini kwa sasa hebu tutazame muungano huu wa mfano ambao unaendelea kuishi kati ya Tanganyika na Zanzibar, na hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kutambulisha ambao tutazungumza nao kuhusiana na haya ni Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante sana.
Lakini pia sambamba na mzee Bubelwa Kaiza tutazungumza pia na Juma Ali Khatib ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA kule visiwani Zanzibar. Kama uko tayari Juma Ali Khatib, karibu sana pia. Lakini pia naona bado hajawa tayari, lakini ataungana nasi muda si mrefu atakapokuwa tayari. Kabla tujaendelea zaidi, hebu tumsikilize waziri aliyepewa dhamana sasa ya kuhakikisha kwamba anasimamia sekta hii, anasimamia wizara ambayo inahakikisha kwamba muungano huu unadumu, na huyu si mwingine ni waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Seleman Jafo, akizungumza kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kufanyia kazi hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka kuhusiana na muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Mchakato wa kushughulikia hoja za muungano ulianza tokea mwaka 2006. Ukiangalia mwaka 2010 hoja mbili za muungano zilipatiwa ufumbuzi. Mwaka 2020 hoja tano. Kwa hiyo kati ya hoja 25 katika hiyo miaka yote zilitatuliwa hoja saba tu za muungano. Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka miwili ni hoja takribani hizi tunazosema 18, tumeongeza zile hoja zingine sasa hivi. Hii yote ni kazi kubwa imefanyika ndugu zangu. Katika hili mnyonge mnyongeni, lakini Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi wamefanya kazi kubwa kutatua hizi hoja za muungano. Ninafahamu bado kuna makandokando mengine na hasa usafirishaji wa mizigo, na hili tulikubaliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, na hasa mambo haya mengine ni mambo ya uratibu tu ya kiutendaji, na hili Wizara ya Fedha wamesema wanalichukua kwenda kulifanyia kazi. Imani yangu hizi kero tunazoziona sasa hivi, kwa kadiri tulivyokubaliana, jambo hili litapata ufumbuzi na tunaondoa kabisa katika kero hizi ndogo ndogo ambazo tunasema ni petty issue katika mambo ya muungano.
Naam, ni Seleman Jafo huyo, waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kabla hatujaondoka bungeni, hebu tuwasikilize baadhi ya wabunge ambao wametoa maoni yao kuhusu miaka hii 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Ni kwamba Wazanzibari wanahusika sana na Watanganyika kwa sababu sasa hivi wamechanganya damu. Ukienda kila sehemu ya Tanzania utawakuta Wazanzibari wapo. Ukienda sehemu yoyote ya Tanzania utawakuta Watanganyika wapo. Hii ni kuonyesha kwamba muungano huu umewaunganisha kweli kweli katika mambo mbalimbali.
Lakini pia muungano huu sio kwamba umekosa changamoto. Una changamoto. Ulikuwa na changamoto karibuni 32, ingawa taratibu zinajaribu kutatuliwa, lakini bado changamoto za muungano zipo na zinaendelea kuwepo kwa sababu bado hatujakaa kwa pamoja tukaweza kuzitatua changamoto hizi, tukahakikisha kwamba zile ambazo zimebakia kuhakikisha kwamba changamoto zile zimetatuliwa. Sasa hili ni jambo ambalo ndio tunalopaswa kuhudumisha muungano wetu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaukataa muungano. Anachokikataa katika muungano ni usawa wa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Lazima kuwe na usawa, kuwe na vitu ambavyo vinavyopatikana, rasilimali tunazozipata kati ya muungano zinazopatikana kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani ziwe zinawafaidisha wananchi wote wa visiwa wa Zanzibar na wa bara. Tusijali ukubwa wa nchi, tujali ukubwa wa muungano wetu, kwamba tuliunganisha nchi mbili na kinachopatikana tugawane kwenye nchi zote mbili kwa usawa bila ya shida yoyote. Tumeona vitu vingi tu, kama sasa hivi katika muungano tumeona kwamba sasa hivi rais anayetawala kwa Tanzania nzima ni Mama Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan anatoka Zanzibar, upande wa pili wa muungano, lakini pia anaongoza nchi yote ya Tanzania. Hii tunakubali kwamba huu muungano una faida kwa hili, lakini pia changamoto ni muhimu sana kuziangalia ili tusiongeze changamoto nyingine, tuhakikishe kwamba tunakaa kwa pamoja na kuweza kuzitatua ili kwamba tusiwe na kero za muungano.
Nikiri ukweli kwamba muungano huu umekuwa na umuhimu mkubwa kwa pande zote mbili. Moja, kama tunavyofahamu kwamba sisi Tanzania bara tunapokuwa ndani ya muungano na Tanzania bara ni nchi kubwa, tunalima, tunafuga, wenzetu kule hawafugi, kwa tunapata soko la bidhaa mbalimbali la kupeleka Zanzibar, na Zanzibar ni nchi ya kitalii. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kutumia ukubwa wa nchi, rutuba ya nchi kufanya mambo ya kiuchumi na Zanzibar. Na mimi nitoe wito kwa watu waweze kuona jambo hili kama jambo positive. Lakini la pili, katika maeneo haya tunashiriki na wenzetu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamekuwa na malalamiko ya msingi kwamba pamoja na kwamba Tanzania ni nchi moja ambayo Tanzania ni nchi moja, Zanzibar na huku kwetu, lakini imekuwepo shida kwamba unapotoka Zanzibar kuja Tanzania bara ukiwa na mzigo wowote unaoleta Tanzania bara inaonekana kama unakwenda nchi za nje. Kwa mfano ifike pahala mamlaka ya kodi ya Zanzibar na mamlaka ya kodi ya Tanzania bara zikae zije na formula ambayo itamfanya mlipa kodi wa Tanzania bara na mlipa kodi wa Zanzibar wajisikie wako katika nchi moja.
Toka kuasisiwa kwa muungano hizi nchi mbili kumekuwa na mahusiano mazuri na mashirikiano, kumekuwepo na utulivu wa nchi zote, tumekuwa na mahusiano ya kutembeleana baina ya Zanzibar na Tanzania bara au Tanganyika. Tumekuwa na mahusiano ya kuoleana miongoni mwetu na tumekuwa na udugu sasa kati ya Zanzibar na Tanzania. Kwa hiyo jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya kuwa na hili jambo kubwa la amani. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuwa na amani. Tunaweza kuona nchi kama leo Sudani. Sudani waligawanyika, wakataka wapate nchi mbili, moja Sudan Khartoum kwa maana ya Sudan kaskazini, na nyingine Sudani ya Juba, South Sudani. Na kweli walipigana kwa muda mrefu na hatimaye tumeona nchi zile zimepatikana. Leo tunayo Sudani Kusini kwa maana ya Juba, tunayo Sudani Kaskazini kwa maana ya Khartoum. Lakini nini hali yao sasa hivi walionayo? Hakuna amani kote. Kote kuna vita. Huku kuna vurugu, wanagombania nchi au waliobaki kule Khartoum, rais walipindua na vurugu kubwa. Watu sasa hivi kila watu wana sasa hivi nchi zinahangaika, mataifa ya Ulaya kuchukua watu wao pale Khartoum, lakini pia mataifa ya Afrika ikiwemo na Tanzania tukihangaika kutoa watu wetu pale Khartoum. Hivyo hivyo imetokea kwa majirani zao Khartoum, nani Juba. Lakini sisi wa Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujakuwa na movement kubwa za kusema tutengane, na hatuombei jambo hilo litokee. Tunaombea udumu huu muungano kwa zaidi ya miaka na miaka.
Na faida mojawapo tumeweza kuona kwamba tunaoleana, kunakuwa na amani, tunashirikiana, hakuna vurugu. Na watu wa Zanzibar wakitaka ardhi huku wanapata, wanaishi, wanajenga nyumba, mpaka wanazeka. Lakini pia sisi wa bara tunaenda kule, japo ardhi yao ni ndogo kutokana na kisiwa chenyewe ni kidogo, lakini kwa mahusiano tunashukuru Mungu tunaenda vizuri, na hata baadhi ya zile kero zilizokuwepo za muda mrefu kwa asilimia kubwa sasa zimetatuliwa. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza na kuwaomba Watanzania hao kujiombea sisi wenyewe tuendelee kulinda huu muungano kwa gharama yoyote, ili tuendeleze amani yetu. Zanzibar isipokuwa na amani, maana yake hata Tanzania bara hakutokuwa na amani.
Kwanza, halijawahi kupatikana jambo duniani linaloafikiwa na watu wote, halijawahi kupatikana. Hata mitume hawakuafikiwa na watu wote, ndio wametoka kwa Mungu. Itakuwa hili jambo ambalo wanadamu Mzee Abeid Amani Karume na Mwalimu Nyerere wakakaa wakajadiliana, baadaye wakashirikisha nchi hizi mbili na kuunda. Kwa hiyo huwezi kuona ajabu jambo hilo, lakini vile vile jambo lolote ambalo lipo katika chini ya kivuli cha jua haliwezi kukosa changamoto. Sisemi kwamba muungano hauna changamoto, changamoto zipo, na bahati nzuri viongozi wetu na akiwemo rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan wameendelea kuimarisha ile timu ya kukaa na kujadiliana juu ya kutazama changamoto za muungano na kutatua moja baada ya nyingine. Na hayo ndio maisha ya binadamu yanavyokuwa. Hata kama nyumba umejenga ni nzuri kiasi gani, kuna siku itahitaji ukarabati. Rangi imechakaa kidogo, unapiga rangi, sijui kitu fulani kimeharibika kidogo, sijui kulikuwa na sehemu kulikuwa na washing basin imeharibika kidogo, unarekebisha. Hivyo ndio, hayo ndio maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo na muungano wetu haukosi changamoto, lakini faida za muungano ni nyingi na kubwa. Kwanza, zimetupa nguvu ya umoja miongoni mwetu, lakini pili, imetuwezesha kutumia resources za maeneo haya mawili, yani ya upande wa Tanganyika na Zanzibar, tukiwa wananchi. Leo kuna Wazanzibari wanaishi bara, kuna wabara wanaishi Zanzibari, na ndio wameamua ndio maisha yao huko na wanaishi kwa uhuru kama wako kwenye nchi yao. Kwa hiyo una faida kubwa muungano, na unatutambulisha kama watu waungwana, watu wastaarabu duniani, kwa sababu kuungana na kudumu katika kuungana ni jambo la kistaarabu.
Ni Kirumbe Ng'enda huyo ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini, lakini awali ulimsikia Omar Al Omar mbunge wa Wete Pemba, Constantine Kanyasu mbunge wa Geita mjini na Seif Gulamali mbunge wa Manonga kule Tabora. Na kama alivyokutambulisha tunaye Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia tayari ameshaungana nasi Juma Ali Khatib ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA Zanzibar. Juma, karibu sana. Habari za Zanzibar?
Habari za Zanzibar nzuri, salama, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na tuko leo tunasherehekea sikukuu yetu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Sasa unawezaje kuielezea miaka hii sasa ni miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar?
Kwanza naielezea kwa furaha na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi iko salama. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu muungano huu ulivyoasisiwa na hayati Abeid Amani Karume na hayati Julius Kambarage Nyerere, ile misingi ya muungano imekuwa ni madhubuti. Hata ukitaka kujenga nyumba, kama nyumba yako msingi sio madhubuti, ile nyumba itapata ufa na baadaye itaanguka. Tumeona nchi nyingi ziliungana, lakini miungano ile ikavunjika. Lakini viongozi wetu walikuwa na nia thabiti na nia njema ya kuunganisha, lakini hata wananchi wa nchi hizi mbili dhamira yao ilikuwa ni njema. Kwa hiyo ndio maana ukaona muungano huu upo na unaendelea vizuri, na faida za muungano tunaziona katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika mambo ya masoko. Na ukichukua wakati tunaunganisha nchi hizi, watu walikuwa kidogo, lakini sasa watu wamekuwa. Hata ukiangalia nchi wakati tunaungana na sasa hivi tulivyo, utaona kwamba faida za muungano ziko nyingi sana, ziko kubwa sana. Sasa hivi tufikirie kuimarisha zaidi uchumi, biashara, maendeleo, elimu. Lakini kwa kweli muungano huu ni jambo jema, ni jambo la kupigwa mfano kwa nchi yetu, na Tegemeo letu kwamba serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wako katika kumaliza zile kero za muungano. Tumeshuhudia kwa vipindi tofauti kuanzia awamu ya sita wakati wa Rais Abeid Amani Karume na wakati wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kulikuwa na juhudi mbalimbali za kuondoa kero za muungano. Lakini pia tukashuhudia wakati wa serikali ya awamu ya saba chini ya Rais Dr. Ali Mohamed Shein na hayati John Pombe Magufuli, kwa namna moja au nyingine, na wao pia walikutana na kujadili na kuondoa zile kero za muungano. Na wakati huo hata mimi pia nilikuwa waziri katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa waziri asiokuwa na wizara maalum. Kwa hivyo nilishiriki katika vikao kule Dodoma cha mawaziri wa Zanzibar na mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kupitia zile changamoto. Kwa hivyo utaona kwamba serikali ina nia njema na ina mpango mahususi wa kuondoa hizi kero. Na hata awamu hii mimi siko tena kwenye Baraza la Mapinduzi, lakini nimeona mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa nyakati tofauti wanakaa pamoja. Wale wa bara walikuja Zanzibar na wa Zanzibar walienda bara katika kutatua changamoto hizi au zinazoitwa kero za muungano. Sasa vikao hivi vinatija sana. Kwa hiyo utaona kwamba serikali zetu zote mbili zina nia njema na zina mipango mahususi katika kuondoa yale mambo yote ambayo kwa tunaona hili litaleta changamoto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tu wananchi kwamba jambo lolote lile lazima kuwa na subra. Nadhani itafika wakati kwamba hizi changamoto zote za kero za muungano zitakuwa hazipo, kwa sababu nia ya viongozi wetu ni njema, hasa ukiangalia serikali ya awamu ya saba inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye amekuwa na juhudi kubwa sana za kutaka awamu ya sita serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, naye tumemuona kwa nyakati tofauti katika kutatua hizi changamoto. Kwa hivyo yote hii ni nia njema na kutaka kuondoa zile changamoto zote za muungano. Mimi nadhani sasa tu wananchi tuendelee kusubiri, tuwape nafasi mawaziri wetu, viongozi wetu, lakini muungano ni jambo zuri, ni jambo lenye tija, na muungano huu umekuja kwanza, sisi wenyewe tayari tumeshaungana. Kuna Wazanzibari wengi hapa wameoa bara na kuna wenzetu wa bara wengi wameoa hapa Zanzibar, wamekuja hapa wanaishi. Mimi mwenyewe hapa ninapokaa mtaani kuna watu wa bara ambao kwa ndio jirani zangu hapa. Sasa hawa huwezi tena kuambia hapa sio kwenu, hapa kwao. Kwa hivyo tumeingiliana muungano huu sasa tumechanganya mpaka kwa damu.
Shabaha ya muungano huu, Mzee Buberwa, unadhani imefikiwa kwa kiasi gani?
Shabaha ni kuunda taifa moja ambalo ni la Tanzania. Kwa kiwango fulani imefikiwa kwa sababu mpaka sasa hivi miaka 59 tuna taifa moja ambalo ni Tanzania, mipaka yake inajulikana na tunatambuliwa vile vile kimataifa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lengo na shabaha kwa kiwango fulani imefikiwa, lakini ukiangalia matendo, ukitafsiri na kuchambua matendo ya kisera na malengo ambayo walikuwa nayo waasisi wa muungano, pengine kuna mambo mawili yalitokeza. La kwanza, nadhani mjadala wa kujadili muungano haukuwa mpana na ulishisha watu wachache, na katika mazingira hayo pengine viongozi peke yao na wasaidizi wao, na unajua pengine hata wasaidizi wao walikuwa wasaidizi hata kwenye kujadili, hawakuwa wasaidizi kwa maana ya kuleta hoja, pengine walikuwa wasaidizi wa kusikiliza na kutekeleza. Kwa hiyo unakuta mambo mengi pengine ya kujadiliwa, ya kupewa nafasi ya kueleweka miongoni mwa watu wengi. Kwa hiyo nadhani ndio sasa hivi tunakiona watu wanaita kero, kwa sababu mambo kadhaa yangejadiliwa pengine yangetatuliwa wakati ule. Upande mmoja. Kila pili ambalo ni muhimu, na ukiangalia kama nimesema, ukiangalia matendo na mwenendo wa hasa Mwalimu Nyerere wakati ule, Akiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani ilikuwepo nia ya kuhakikisha kwamba inakuwa ni nchi moja moja kwa moja, badala ya kuwa muungano kwa maana upande wa Jamhuri ya Muungano ambayo ni Tanganyika hivyo hivyo umomo, alafu vile vile kuna Zanzibar. Nadhani kulikuwa na nia ya thabiti kabisa ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ni nchi moja na nchi moja ni serikali moja, na kwa ni hasa huo ndio muungano ambao ungeonekana kwamba ni muungano kweli kweli. Kwa hiyo lakini nadhani mchakato haukukamilika. Pengine kama nilivyosema, mjadala wa awali haukuwa wazi au kushirikisha watu wengi, na watu wenyewe kimsingi na mambo yalivyokuwa nakwenda, Mwalimu Nyerere alikuwa na chagizo kubwa zaidi pengine na lakini ukiangalia kuna maandiko kadhaa ya watafiti wa masuala ya sayansi ya siasa wanasema kwamba machagizo ndio kulikuwa na chagizo la ndani, lakini kulikuwa na chagizo la machagizo ya nje. Kwa hiyo nadhani hayo machagizo ya nje na ndani pengine yalitoa taarifa na msukumo zaidi wa muungano, na waliofikiwa na chagizo hilo walikuwa ni viongozi zaidi kuliko wananchi, na mazingira yalikuwa yanapelekea basi ikalazimika hivyo, na jambo la heri. Lakini nadhani pengine jambo la msingi ilitakuwa kuachwa nafasi ya watu kuendelea kujadiliana kufikia nchi moja kamili yenye jina moja na serikali moja. Na kama ungewa na nafasi ya majadiliano hayo na watu wanajadili kinachoitwa kero, pengine tungekuwa tunakiona. Tuliosikia kama mwaka 1984 waliosema kuchafuka kwa hali ya kisiasa, hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar, pengine yenyewe isingetokea kwa sababu watu wakizuiwa kujadili wanatenda, na wakitenda wanaweza wakaleta hali ambayo ya wanasema sintofahamu Waswahili. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba pengine tunapozidi kujadiliana sasa hivi tutaweza kufikia kukamilisha kale kaeneo ambako hakukamilika, ambao naamini kabisa kwamba lengo la Mwalimu Nyerere pengine na Mzee Karume, japokuwa sijasoma maandishi yake mengi sana, lakini pengine naye ilikuwa ni kwa nchi moja iliyokamilika na serikali moja, ambapo hatuzungumzi tena habari ya kero, tunazungumza masuala ya maendeleo ya pamoja kama nchi moja.
Ndio. Na na serikali moja kimsingi na sawa kabisa, sawa sawa sawa. Na bila shaka ni kuelekea pia Afrika iliyo moja. Tuangalie sasa namna ambavyo sherehe hizi zinasherekewa. Ukiangalia kwa mujibu wa sensa watu na makazi 2022, idadi kubwa ya watu kimsingi, idadi ya zaidi ya watu asilimia 90 nchini Tanzania wamezaliwa baada ya muungano.
90%.
Na hii mantiki yake ni kwamba idadi kubwa ama wastani wa umri wa wananchi wa Tanzania hivi sasa ni umri wa ujana. Kwa hiyo vijana ni wengi zaidi ambao hawakuwepo kipindi hicho ambacho ulikuwa unatupa hiyo simulizi, na wao pia wamepata mtazamo huo na kupata fikra hizo kuhusu muungano huu, na imekuwa ni sherehe kwa wote, haijalishi wale waliokuwepo kabla na wakati na baada ya muungano wenyewe. Na tuungane na mwenzetu Jafari Mponda atupe moja ya namna ambavyo Watanzania wanaadhimisha sherehe hii ya muungano kwa kupanda miti katika kingo za barabara za Dar es Salaam. Jafari Mponda, karibu sana, tuambie uko wapi na nini kinaendelea.
Ya Muungano, ambapo maadhimisho haya kipekee kabisa yanafanywa na wakala wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam DART, kukagua miti ambayo ilipandwa tangu Aprili 13 na mpaka hii leo wanaendelea kufanya zoezi hilo muhimu kabisa kwa taifa letu. Mtendaji mkuu DART ni miongoni mwa wanaofanya shughuli hii ya ukaguzi wa miti ambayo tayari ilianza kupandwa tangu Aprili hiyo 13 katika kufikia kilele cha maadhimisho haya ya siku hii muhimu kabisa ya Muungano hii leo. Na pengine tuzungumze naye machache ili kuweza kujua azma yao kwa ujumla na mpaka leo hii wamefikia mafanikio gani ikiwa ni kilele cha siku hii ya Muungano. Naam, afisa mtendaji mkuu, habari za leo na hongera kwa siku hii ya Muungano.
Mzuri kabisa. Asante. Muungano udumu.
Amin, amin. Yes. Naam, ni siku ya aina gani kwa DART hii?
Ni siku ya kijani. Ni siku ya kijani kwa maana ya kwamba sisi muungano tunasherekea tukitambua kwamba tunahitaji ya kurejeza ile asili yetu. Kama nilivyosema kipindi cha uzinduzi wa lengo hili la kupanda miti, kwamba tuna wajibu Wa kurejeleza maeneo ambayo tumepita na kujenga miundombinu. Kwa hiyo leo tunachokifanya kama siku ya kusherehekea, tumefanya maalum zoezi letu la mapitio, zoezi la kufanya urejelezaji wa miti ambayo iliathirika labda hapa katikati, imeathirika na jua, imeathirika na mvua au watu, kwa sababu pia shughuli za watu wakati mwingine zinaathiri. Ndicho ambacho tunakifanya leo sisi, ndio maana tunaita ni muungano wa kijani kwa DART. Tunatengeneza, tunaendelea kazi yetu ya kurejeza kijani kwenye korido ya BRT.
Na malengo yalikuwa ni kupanda miti 1000, yamefikiwa?
Yalifikiwa, ndugu mwanahabari, tulipanda miti 1000 siku ya uzinduzi na hata baada ya pale, kwa sababu kama ambavyo ulisikia, mbali na sisi wenyewe kupanda, tuna wadau, tuna vikundi vya wananchi, lakini pia tuna benki ya NMB. Hao wote ni washirika wetu. Kwa hivyo tulipanda miti 1000. Tunachofanya leo, tumekagua, tunaona kwamba kuna miti mingine ama ilikanyagwa na watu, tunairudisha. Na kimsingi ukienda kwenye somo la utunzaji wa miti huwa kuna thinning, kuna pruning, kuna replacement. Hii kinachofanyika kama sehemu ya utunzaji ni replacement kwenye maeneo ambayo miti imepata madhara. Ndio maana unaona na mti wangu hapa nimeshaupanda mmoja pale, lakini nao mwingine hapa nitaendelea kupanda tunakokwenda.
Okay, nini wito wako sasa kwa jamii nzima kwa ujumla, ikiwa leo ni kilele cha maadhimisho ya siku hii ya Muungano? Unawaambia nini sasa Watanzania na hasa wale ambao wapo katika ushoroba huu wa barabara za mwendokasi na mpango huu ama tukio hili la upandaji miti kwa DART?
Asante. Kwa nachoweza kutoa wito kwa wananchi wenzangu, siku ya leo ya Muungano, tunapokumbuka muungano wa nchi zetu mbili, basi tusisahau kufanya mambo muhimu ya kijamii. Na moja ya jambo kubwa la kijamii ambalo ni jambo mtambuka ni la mazingira. Hasa kwenye ushoroba wetu wa DART, na wasihi wananchi waliopo maeneo haya tushirikiane kutunza miti hii. Ukiona mtu anakanyaga mzuie, ukiona mtu anataka kuharibu mzuie, lakini pia usitupe takataka kwenye eneo hili ambalo mradi wa BRT unapita. Uchafuzi wa mazingira hatuhitaji. Kikubwa tushirikiane, miti tuitunze wote, ila ukiwa una chupa ya maji usiamwage tu huko, nenda unyunyize pale kwenye shimo ambapo tayari kuna mtu uko pale. Ndio wito wangu kwa wananchi ambao tupo kwenye ushoroba huu.
Naam, mtendaji mkuu nakushukuru sana na hongereni kwa tukio hili.
Asante sana, nanyi nawashukuru sana wanahabari kwa sababu kwa kufanya hivi mnapeleka ujumbe kwa watu wengi kabisa, na naamini watakuwa inspired.
Asante.
Asante sana. Nashukuru.
Haya, mtazamaji wa Morning Trumpet, ni hayo ambayo tumeyapata eneo hili la Kagera hapa ambapo mtendaji mkuu DART ameweza kuitanabaisha hayo kama sikuzungumza hayo kupitia siku hii muhimu kabisa ya muungano kwa ujumla, ikiwa ni miaka 59 wa Tanzania tukisherehekea muungano huo. Kutoka hapa katika maeneo haya ya Kagera ambapo DART wanafanya matembezi ya hisani kukagua pia vile vile miti ambayo imepandwa tangu Aprili 13 na mpaka leo miti zaidi ya 1000 imepandwa, na leo ni ukaguzi wake tukiwa tunaendelea na kuangalia namna gani ambavyo miti hiyo imeweza kuota. Pale penye mti ambapo haujaota au umekufa uweze kurudishiwa mwingine. Kenneth, good luck pamoja na Hilda Foya kwa ajili ya mwendelezo wa yale yanayojiri hapo studio.
Shukran sana Jeff, naona pia hata suti hiyo imekaa kimuungano muungano. Asante sana. Haya, tuangalie kama tulivyosema hapo, asilimia kubwa ya Watanzania wamezaliwa baada ya muungano, maanake ni kwamba vijana ni wengi zaidi. Sasa hii inamaanisha nini katika kujenga mtazamo mpya ama mtazamo unaotakiwa kimsingi wa muungano na mustakabali wake, Juma?
Hebu rudia tena kidogo.
Nasema asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana, kwa maana ya kwamba wamezaliwa baada ya muungano. Wanatengenezewa vipi mtazamo unaotakiwa kuhusu muungano huu na hiyo ili iweze kutusaidia kuwa na mustakabali mzuri wa muungano wenyewe?
Asante sana na kushukuru sana. Kwanza nipongeze serikali zetu zote mbili, kumekuwa na ushirikishwaji mkubwa wa vijana hasa katika mambo haya ya aidha ya kisiasa au nafasi mbalimbali za ajira. Kwanza utaona sasa hivi bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vijana wengi, Baraza la Wawakilishi pia kuna vijana wengi. Kwa hivyo ushirikishwaji wa vijana umekuwa mkubwa, hata nafasi za ajira pia vile vile.
Kuna hizi nafasi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mfano jeshi, polisi, au uhamiaji na baadhi ya taasisi nyingine za muungano. Zanzibar tuna asilimia 21. Kwa hivyo ushirikishwaji upo, lakini kinachotakiwa kuwe na uwazi zaidi, hasa kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu wako vijana huwa wanataka hizi fursa, lakini bahati mbaya pengine kutokutangazwa na kuwa wazi zaidi, utakuta baadhi ya vijana wanazikosa hizi fursa. Lakini lengo la serikali ni jema, ni zuri, kutaka kwamba vijana sasa washirikishwe na wanashirikishwa, na nimeona kupitia Waziri Mkuu amekuwa akikutana sana na vijana, na hata katika bajeti za serikali utaona kwamba vijana wanapewa nafasi kubwa sana jinsi ya ushirikishwaji. Hata katika mifuko ile ya uwezeshaji wa vijana. Hii ni kupewa fursa vijana katika hii mambo ya muungano, na wao wajione sasa wako katika nchi yao. Hata serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wana mifuko mengi sana ya vijana. Vijana wamekuwa wanashirikishwa, lakini tatizo liko moja. Kuna baadhi ya vijana wetu bado wamekuwa hawapendi kufanya kazi. Wanapewa fedha, lakini zile fedha hawazifanyi vile inavyopaswa. Nadhani vijana waloko vijijini wanafanya kazi zaidi kuliko vijana waloko mjini, kwa sababu serikali inatoa pesa kuwapa hao vijana, wanakwenda kufanya mradi, halafu ule mradi hauwakamilishi, unakufa ule mradi. Kwa hiyo hii ni changamoto. Kuna kila sababu wizara zetu zinazosimamia mambo yanayohusiana na vijana watoe elimu zaidi kwa vijana wetu, ili waweze kujua kwamba hizi fursa wao ndo wanapewa. Hiyo miaka ya nyuma hakukuwa na fursa kubwa kama hizi za vijana kupewa mapesa, kupewa mitaji, kuwezeshwa, haikuwepo hiyo miaka ya nyuma. Lakini sasa hivi kuna mifuko mingi sana ya uwezeshaji hasa vijana. Lakini utaona vijana wale walioko nje ya mijini ndo wanafanikiwa, walioko mjini hawafanikiwi. Kwa hiyo tuwaelimishe vijana wetu wajue umuhimu wa wao kufanya kazi, wajue umuhimu wao kutunza hizi fedha ambazo kwa wanapewa na baadaye wazirejeshe wapate wengine. Ndio lengo la serikali. Kwa hivyo serikali ina mipango mizuri, mikakati mikubwa, na tumeona fursa hizi nyingi, isipokuwa tu kama ikiwezekana, mimi nataka kushauri hasa vyama vyetu vya michezo vya Zanzibar na bara. Ulikuwa zamani kuna lile kombe la muungano lilikuwa linaleta hamasa kubwa sana. Zile timu tatu za juu Zanzibar au nne na nne za bara wanacheza, alafu unapatikana bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui mashindano haya kwa nini yaliondoshwa, na yalikuwa yanatuunganisha pamoja vizuri sana. Wakitoka watu wengi kutoka bara wanakuja na maboti Zanzibar kuja kuangalia Simba ikicheza na aidha timu ya Malindi hapa au Small Simba miaka ile. Na wakitoka hapa wakija huko kuangalia timu za huku zikicheza na Yanga huko. Kwa hivyo vitu kama hivi vilikuwa vinatukutanisha sana. Kwa hivyo niwaombe wale wenzetu ambao kwa ni wakubwa wa vyama hivi vya michezo kukaa pamoja kuliangalia jambo hili. Hii ni nchi moja, na tumeona sasa hivi viongozi wetu wakuu wa nchi, kwa mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameihamasisha nchi katika suala zima la michezo. Tunaona nchi imefunguka kimichezo, tunaona Simba, Yanga wanafanya vizuri. Haya yote ni matunda ya muungano haya. Jinsi anavyohamasisha na kuwapa zawadi, yote ni matunda ya muungano na faida za muungano pia. Kwa hivyo na vyama vinavyohusika, naam.
Matunda haya ambayo tumekuwa tukiyaona, hebu tuzungumze kidogo kuhusu mambo ambayo yamekuwa yakiwagusa wananchi moja kwa moja na kimsingi kwa miaka mingi bado inasalia kuwa ni kero. Kwa mfano jambo la mtu anayetoka Zanzibar amenunua kitu Zanzibar ama tu anachukua vitu vyake anahama, anakuja upande wa pili. Mamlaka za kikodi zinamtaka alipie kodi kana kwamba anaingia katika nchi nyingine. Lakini pia kuna swala la kumiliki ardhi. Imekuwa mtu ambaye anatoka bara kumiliki ardhi Zanzibar ni ngumu, lakini mtu kutoka Zanzibar kumiliki ardhi upande wa bara ni rahisi. Unadhani kwa nini mambo haya bado yanasalia kuwa miongoni mwa hoja ambazo hazijatatuliwa licha ya kuingia kwenye mijadala ya moja kwa moja kwa miaka mingi?
Kwanza, sheria ya ardhi ya Zanzibar ni kwamba ardhi ni mali ya serikali, lakini mwananchi anatakiwa kuomba kwa ajili ya matumizi ya ardhi.
Ndio.
Na unaomba, unajenga, unapewa hati. Lakini serikali inapotaka kuitaka ile ardhi wanalipa kile wewe ulichowekeza pale, alafu unapewa sehemu nyingine. Kwa hivyo swala la Zanzibar, ardhi yote ni mali ya serikali. Kwa hivyo, lakini wapo wananchi kutoka bara wamejenga huku, wapo. Mimi wengine ni majirani zangu hapa, wapo wengi tu. Kwa hivyo hili si mjadala, kwa sababu wapo watu ndugu zetu wa bara wengi wapo Zanzibar, wanaishi, wana majengo makubwa, wengine wamejenga, wamewekeza kwenye mahoteli, hoteli za kitalii, wengine wana biashara kubwa kubwa na tunashirikiana nao. Lakini suala hili la wafanyabiashara kwa kweli ni changamoto kubwa. Ni changamoto kwa sababu mfano Zanzibar, wewe ukija Zanzibar ukinunua sukari kilo 10, mifuko ile ya kilo 5 5 kwa ajili uje utumie hapo nyumbani kwako Dar es Salaam, utatakiwa ulipie ushuru. Hii ni kero na inakera. Lakini kama hiyo haitoshi, ukitoka Zanzibar umechukua nguo zako za kuvaa wewe mwenyewe, kama ukionekana begi kubwa tu pale una wewe unaambiwa wewe toka, kaa huko, kaa huko, kaa huko, kama vile wewe ni mwizi au kama vile wewe labda umebeba sijui kitu gani cha hatari. Inasumbua sana. Mtu mzima na heshima yako, umechukua nguo zako kwenye begi, ukifika bandari ya Dar es Salaam wale watu wa TRA walioko pale wanakung'ang'ania kama vile wewe umechukua vitu vya hatari, na likifunguliwa kuna nguo zako, ukionekana una shati sita tu mpya unaambiwa ulipie ushuru. Hili linakera sana katika tatizo hili ambalo kwa changamoto kubwa sana, na imekuwa inazungumzwa sana kwenye vikao, lakini kwa nini halimaliziki? Kwa mfano mimi kuna wakati fulani nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo Jumatatu naondoka hapa Zanzibar na kuja Dar es Salaam, nakaa mpaka Jumamosi ndo narudi. Lakini kwenye begi siku moja nikabeba suti zangu tatu. Wale askari wananiambia lipia, nikamwambia hizi ni nguo zangu mimi za kuvaa. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Nimemuona mtu kanunua TV used, tena huyo mtu ni mtu wa
Na suti ukalipia. Kwa hiyo suti ukalipia au ilikuwaje?
yaani mimi nilitaka kuachia pale, ikaleta mzozo mkubwa sana mpaka nikatoa vitambulisho wakajua kama huyu kumbe ni waziri, na mimi nikamwambia mimi niko hapa kwa kazi, nimekuja kwa kazi, nilikuwa kwenye kazi fulani hapo. Sasa hili sasa ni tatizo kwamba wewe unakuja Zanzibar unanunua kitu kidogo tu. Kwa nini mtu anatoka Kigoma anakuja Dar es Salaam halipishwi, anatoka Mwanza anakuja Dar halipishwi? Leo wewe ukija hapa kutembea, vile vitu vimeshalipwa ushuru, umenunua moja tu, pisi moja tu, kwa mfano umenunua friji, unaomba ulilipie tena pale. Mbona ukinunua friji Mwanza ukileta Kinondoni huambiwi ulipie? Kwa hivyo hili ni tatizo endelevu na kusema kweli wafanyabiashara wa Zanzibar wanadhalilika sana wanapofika, hasa wale mnazungumzia leo wafanyabiashara wadogo wadogo wale wa mizigo yao inakamatwa saa nyingine, wanasumbuliwa, wana vibali vyote ambavyo kwa vinaonyesha kwamba wao walilipia ushuru wale wenye maduka makubwa huku, lakini bado anapita mtu na sukari kilo 5, anapita na mtu labda sikukuu. Zamani ilikuwa watu wanakuja huku kununua Zanzibar, ilikuwa vitu rahisi. Kwa hiyo ukipita hapo bandarini darzeni moja unaambiwa lazima ulipe ushuru hata pisi 6. Hili haliko sawa, hili haliko sawa, na tumeona wabunge wetu waheshimiwa wanalizungumza sana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hebu tujiulize, kwa nini halishi? Kwa nini halimaliziki? Hata mawaziri wa biashara waliowahi kukaa pamoja kwa nyakati tofauti, linakera sana hili jambo. Kwa sababu wenzetu wakitoka huko bara wakija huku hawalipishi ushuru hapo bandarini, unapita tu, almuradi umechukua vitu vyako vya usalama, husumbuliwi. Lakini Wazanzibari wanasumbuka. Hii changamoto inakera, inakera, inakera sana. Mimi ni waombe mawaziri wanaohusika hili jambo, hebu kaeni limalizike. Waambiwe hawa watu, maanake linazungumzwa kwenye vyombo vya juu kwamba hili limetatuliwa, lakini ukienda hapo bandari ya Zanzibar bado utaona hili jambo ni tatizo kubwa. Hapo bandari ya Dar es Salaam hapo ukipita tuwe na kipeto tu kidogo basi, manyanyaso yamekuwa makubwa sana.
Naam. Sawa sawia.
Wengine wamefilisika, vijana wetu wafanya biashara wa Zanzibar, mizigo yao imekamatwa hapo.
Sawa.
Unaambiwa ulipe ushuru, kumbe vile ile bidhaa ni wajasiriamali imetengenezwa Zanzibar, wajasiriamali wanakuja kutafuta soko. Kwa hiyo haya mambo bado yanatakiwa kukaa pamoja.
Naam, nakushukuru sana mheshimiwa, sana sana mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA, aliyekuwa pia mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na miongoni mwa wanasiasa maarufu visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa kumalizia, Mzee Buberwa, unadhani sasa ni mambo gani muhimu yafanyike ili kuimarisha muungano huu?
Kuna unataka swala la muungano kama nilivyosema awali, inataka maeneo matatu ya kuangalia. Na ukichambua hizi wanazoita kero, unaona ni mambo ya kiutawala zaidi, sio mambo ya msingi, ni mambo ya kiutawala na ya muda tofauti. Kwa hiyo haya mambo ya kiutawala nataka kuiangalia kwa sura yake.
Ndio.
Katika mpango wa muda mfupi, unaweka mkakati wa muda mfupi, unayatatua. Ni mambo ya kiutawala. Kama alikuwa anasema hivi vitu vya TRA, vya nini, nani ZRA, na ni mambo ya kiutawala zaidi. Ni mambo ya kurekebisha kanuni, ni mambo ya kurekebisha sheria, ni mambo ya kutoa oda ya serikali yakaisha. Na mafunzo kidogo, wale wa maafisa wa chini wakapata mafunzo, wakafundishwa, wakaelewa, wakafanya vizuri. Hiyo ni eneo. Lakini kuna eneo la pili, kuna mambo ambayo nadhani ni ya muda wa kati. Na yenyewe atakuwa yaangaliwe kwamba ni mambo ya muda wa kati. Kwa mfano mambo ya kuangalia sheria, katiba ya Tanzania na katiba ya Zanzibar, ni maeneo gani yanasigana, yakaunganishwa, yakaoanishwa, alafu ule msigano ukaisha. Lakini kikubwa zaidi na kama mlivyosema awali, kwa namna ya takwimu zilizopo, hiyo ni swala la muda mrefu sasa. Muungano ni wa Tanzania na Zanzibar. Zanzibar ni wa Tanzania, Zanzibar ni wananchi wa Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, na huku za Tanzania kwa maana ya iliyokuwa Tanganyika zamani.
Tanzania bara.
Sawa, lakini tunasema Tanganyika na sasa Tanzania baada ya kuungana na Zanzibar. Kimsingi unaposema Tanzania, akili ya Tanzania walio wengi ni iliyokuwa Tanganyika inachukua nafasi ya Tanzania.
Lakini sio sahihi. Ni maana yake sahihi ni kwamba unaposema Tanzania ni Tanganyika
na Zanzibar, ndivyo ilivyo. Lakini sasa kwa sababu wengi wa Zanzibar wanasema anajiita Mzanzibari, alafu wanaobaki wanakuwa ndio wa Tanzania. Lakini hiyo pengine tuiache, ndio nataka kuzungumzia saa hizi. Kwa hiyo kwa kuwa walioungana ni watu na ni mataifa mawili, kunatakiwa mkakati wa muda mrefu wa kuunganisha mataifa kwa kupata ridhaa ya watu. Katika mkakati wa muda mrefu, mimi nadhani kuondoa mambo yote haya ya kuzungumza, kuona kama ni tatizo ya muungano. Mengine sio mazoea ya muungano, ni mazoea ya utawala ya kawaida tu. Mimi nadhani kuna haja basi ya kuwa na mkakati wa muda mrefu wa kuwa na kura ya maoni ya kupata ridhaa ya wananchi wote wa Tanzania wote, Zanzibar na Tanganyika wote, kwa Tanzania kwa pamoja, kwenye kura ya maoni ya kitaifa walizie kwamba tunalizia muungano. Ukishalizia muungano, basi hakuna kiongozi yote mwingine ambaye ataingia kwenye madaraka alete mambo yake, kwa sababu atakuwa anakiuka makubaliano ya kitaifa, kimsingi atakuwa anakiuka katiba.
Sawa.
Kwa nadhani haya matatu yakifanyika, pengine tutapenda kuzungumza zaidi maendeleo badala ya malalamiko.
Sawa.
Na nadhani hiyo inaweza kupeleka taifa mbele.
Sawia sawia.
Yeah.
Asante sana Buberwa kwa uchambuzi wako huo na maoni yako hayo kuhusiana na muungano huu. Nakushukuru sana. Na mshukuru pia waziri wa zamani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mjumbe katika Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa ADA TADEA, akizungumza nami kutoka visiwani Zanzibar. Nakushukuru sana Juma, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, nakushukuru sana, nawatakia kazi njema na kila la heri.
Naam, asante sana. Sherehe njema.